Nimefurahi kufika hapa Mabwepande katika eneo hili ambalo linajengwa hospitali ya hadhi ya manispaa au hadhi ya wilaya, na kama tulivyosikia sasa hivi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni haina hospitali ya wilaya au ya manispaa baada ya hospitali ya Mwananyamala kupandishwa hadhi kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo nipongeze sana kwa kazi ambayo imefanyika hapa, hasa kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kutenga fedha kupitia mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii ya Mabwepande. Hospitali nyingi nilizosema 99 ambazo zimekamilika, nyingi zimejengwa kwa fedha kutoka serikali kuu, ukiacha pia hospitali ya manispaa ya hospitali ya jiji la Arusha ambayo nayo imejengwa kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo nipongeze sana halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kutenga fedha mapato ya ndani. Kwa fedha mapato za ndani pia ni fedha za serikali. Kwa hiyo huwa tunapenda kusisitiza, wengine wanaweza kusema serikali haijaleta na nini, lakini fedha mapato ya ndani pia ni fedha za serikali. Tofauti yake ni kwamba zinakusanywa na halmashauri na zingine kwa ni mapato ambayo yanakusanywa na serikali kuu. Kwa hiyo tuongeze tu kasi tuweze kukamilisha jengo hili ili hospitali hii ianze kutoa huduma kama mlivyosema mwishoni mwa Oktoba 2020, na tuongeze kasi mapato, naamini kwamba tunaendelea kukusanya. Kwa hiyo msisimame kusubiri kwamba mpaka mkusanye kwanza ndio mkae. Sasa tayari mmeshatenga kwenye budget, hakikisha kama mnaleta fedha kununua vifaa na kwa ajili ya kulipa mafundi ili kazi ikamilike miezi miwili na nusu ijayo. Oktoba, mwishoni mwa Oktoba, maana yake ni miezi miwili na nusu kuanzia sasa hivi, kwa maana nusu ya mwezi wa Agosti, mwezi Septemba na mwezi wa Oktoba. Kwa hiyo ikamilike bila kuchelewa tena zaidi. Lakini pia tuanze kufanya maandalizi kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, lakini kuandaa pia watumishi wa kuja kufanya kazi katika hapa kwa kufanya reallocation kutoka vituo vingine kwenye zahanati, vituo vya afya, ili mtakapoanza huduma hapa kuwe na watumishi wa kutosha. Lakini na serikali kuu itaendelea kuajiri madaktari. Sina hakika mmepata madaktari wangapi katika hao walioajiriwa karibuni. Manispaa Kinondoni mmepata madaktari wangapi?
Tulipata daktari mmoja, lakini kwa maelekezo kwamba aende kituo cha afya Kigogo, kile ambacho kimefunguliwa mwezi wa sita.
Yeah. Ndio mmoja tu aliyepangiwa.
Ni mmoja tu.
Kwa hiyo tutaendelea kupangia watumishi hapa hasa kwenye hospitali hii kwa sasa hivi, ili tuhakikishe kwamba kwa kuanzia tutatafuta madaktari watatu wapya watakaoajiriwa tuwapangie hapa, lakini pia muanze kufanya utaratibu wa kuhamisha watumishi wengine wa sekta ya afya kuanzia madaktari wasaidizi, tabibu, wauguzi na wahudumu wa afya, ili hospitali itakapokamilika iweze kutoa huduma kama inavyotakiwa. Nilipokuwa Bunju pale nilitoa taarifa kwamba serikali ya awamu ya tano imekamilisha hospitali 99 toka katika awamu ya tano ya kipindi cha miaka mitano, ukilinganisha na hospitali za wilaya 77 zilizokuwepo. Hospitali hii ikikamilika sasa, ambayo ni miezi miwili na nusu ijayo, itakuwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli imekamilisha hospitali 100 za hadhi ya wilaya. Ni juhudi kubwa sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya kukamilisha hospitali nyingi, hospitali 100 za hadhi ya wilaya kwa kipindi kifupi. Hapo sijazungumzia hospitali za rufaa, hospitali za mikoa, hospitali za kanda na hospitali zingine ambazo zinasimamiwa na Wizara ya Afya. Nazungumzia tu hizi zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya zinazosimamiwa na TAMISEMI. Kwa hiyo ni juhudi kubwa sana, kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha nyingi hizo. Kwa hiyo tukamilishe ili angalau yote 99 ilikuwa inasumbua sumbua, tufikie sasa hospitali 100. Cha afya Bunju, serikali ya awamu ya tano tayari imekamilisha vituo vya afya vipya 487, na katika mwaka huu wa fedha tulioanza 2021 2020 2021 tunatarajia kujenga vituo vya afya vipya zaidi ya 100 mbali na hivyo 487, lakini pia kujenga zahanati 552 kwa maana zahanati tatu kwa kila halmashauri ukilinganisha na zile zahanati 1198 ambazo zilikuwa zimejengwa na serikali ya awamu ya tano. Lakini pia tutajenga wodi tatu.
Kwa hospitali 67 mara 3 mara 67 maana yake wodi 201 katika hospitali mpya za 67 za wilaya zilizojengwa hivi karibuni. Kwa hiyo ni jitihada kubwa sana ambazo inafanywa na Mheshimiwa Rais, kwa tunaomba tumshukuru na kumpongeza sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.